Jumatatu, Wakenya wa tabaka mbalimbali walijitokeza kupanda miti baada ya serikali kutangaza tarehe 13 mwezi huu kuwa siku ya kitaifa ya kupanda miti. Hata hivyo, wananchi tuliozungumza nao wameonekana kutofautiana na hatua ya serikali kutenga siku ya upanzi wa miti, wakilalamikia gharama ya juu ya maisha ambayo serikali haijashughulikia.
Mimi nauza hapa matunda. Kwa leo sijapanda mti kwa sababu sasa nitapanda mti na sina chakula ya kulisha mtoto. Gharama ya maisha iko juu, ndo maana sijapanda. Wangepeana free, mimi ningepanda, lakini sina pesa ya kununua mti ya kupanda.
Ni James, mimi ni mkaaji wa Machakos Town. Mimi kwa leo sijapanda mti. Ombi langu kwa serikali, badala ya kutupea holiday ya kupanda miti, waone vile watashusha bei ya mafuta, gharama na vitu zingine.
Kwa upande mwingine, Wakenya wengine wamesifia hatua ya serikali wakijiunga na Wakenya wengine kwa upanzi wa miti katika maeneo tofauti ya kaunti ya Machakos.
Mimi ni mwanafunzi hapa Machakos University. Bila shaka nimepanda miti, si mti, nimepanda miti pale Muhoni Dam.
Mimi niamka asubuhi nikapanda muti, na hiyo muti niko na uhakika itasaidia watoto wangu, hata Wakenya itawasaidia. Sasa na kitu nasema, ambia Wakenya wenzangu wasikika hapo, wasikuwe watiifu kupanda miti, wapande hiyo miti itasaidia watoto wao.
Tupande muti na niliamka asubuhi mapema sana, nimepanda Katoloni Primary muti. Na hii maisha ya kupanda muti tungekuwa tunapanda hivyo, maisha hii ingine ingekuwa mzuri. Tuachane na mambo ya siasa.
Mimi asubuhi ya leo nimeamka saa 12 hivi jioni au asubuhi, nikapanda miti mbili, muembe na avocado. Mimi naishi hapa Machakos na kwa hiyo miembe nimepanda kwangu kwa shamba, na natarajia miaka ingine ijayo 5 hivi 10 nitakuwa nikivuna mazao.
Japo gharama ya maisha inawakaba Wakenya kuu, zoezi hili limesifiwa kwa sababu linatoa nafasi kwa Wakenya kutunza na kuhifadhi mazingira ili kunufai kizazi kijacho.
Tuzidi kupanda miti kwa maana kutokana na kupanda miti ndio tunatunza mazingira yetu kama taifa.
Ni wananchi tupande miti kwa wingi, sana sana hii miti ya nguruperia na hii miti ingine ya kutupasua mbao, na ndio hata pengine miti tunakisoma vizuri tunaona inakaribisha mvua. Wakati wa kiangazi kunakuwa na upepo, oksijeni inafungua, sababu oksijeni inakuwa mingi, carbon inafungua. Kwa hivyo vitu kama hizo zitasaidia hii mambo ya uharibifu wa hewa.
Zoezi la Jumatatu linalenga kupanda miti milioni 150 kote nchini. Faith Ndeto, Undugu TV.